Turidhike. Kati yetu sisi tunataka madaraka, tunataka kula, tunataka jengo. Mimi nakwambia ni kweli. Tunataka hii sehemu hii na sehemu nyingine pia imechukula chukula, lakini kwa sehemu kubwa hii. Mnaonekana nyinyi wa Afrika mna sehemu yenu kubwa hii pazuri. Hii ni asset ya dunia, inarithiwa kutoka na kutoka. Mimi nakumbuka kuna wakati fulani baada ya kufa mzee Mangara ilitaka kuuzwa hii.
Kweli.
Mimi nilikuwa sijui. Wakaja wazee wakanifuata Unguja, mama, nyumba inataka kuuzwa na ishatoa kwenye mnada, inadaiwa madeni na lazima tulipe, tufanyeje, tufanyeje, tufanye nini sasa? Mimi mje kuniambia hapa kizuka mwanamke. Sisi tumeunda utaratibu kuitia katika nini? Kumtafuta Manji katika nini mnaita? Manji kaiko kwenye nini? Boni nini? Yeah. Kuitia katika mkataba wa nini huu na Manji tulivyoanzia. Jamani, nyote tena hamjui kama mie. Tumerogwa. Sio mortgage. Kuitia katika
Au stop order mama.
Eh?
Au walienda kuweka stop order.
No, no.
Ndio maana tunataka Manji kwa sababu
No, no, no.
Ndio maana tunataka Manji kwa sababu anajua hayo.
Hata wanajua wote. Hilo jina hata mimi nimelisahau. Kuifanya nini? Kufanya kampuni. Basi mjue kama nani hii inarogwa. Tukatafute njia kuirogoa.
Tumesahau wote.
Tumesahau sote kuifanya kampuni. Inauzwa hii nyumba. Ndio asili ya huyu bwana akamleta Manji. Ndivyo sivyo? Kuiokoa hii nyumba na kuokoa hii mchezo wa nani? Wa mpira huu. Tumeendelea hivyo hivyo. Sasa watu kama wanaona hakuna faida, matajiri wakubwa duniani wana kila mali. Haya, mkaunde na timu za mpira za kazi gani? Si wasaidie wale wa zamani tu. Kuna pesa. Watu wanataka kuja huku kuja kula, bado wanyonye watu na hakuna kitu. Sasa wanaona hawa wote wevi, ndio maana wakawa na majungu hayeshi na hana chochote, maskini yangu hakuna chochote. Leo tunadaiwa, lakini ili jengo alikuja nani Manji akaliokoa, akasema mimi nitalipa. Leo nataka kufanywa mpango kama liuzwe tena. Nyie kaeni majumbani mwenu, kwenye mnada nitakwenda mie kalinunue. Ndio haliuzwi kama tu hai na mzee haliuzwi. Tukifa sisi uzeni, na kama mtauza sisi tutakuja hivi hivi kwenye mikutano, tutatoka huko tukufuateni. Kwa hivyo wanachama wenzangu, vijana wangu, mimi nimekutilia maneno hadithi kidogo tu na kucheka cheka na kufurahi furahi, kwa sababu hili neno lilotupata jana sio dogo, ni jambo baya. Sisi wenyewe, mimi mwenyewe sikulipenda. Ajiulize mtu, yeye ana mwanawe mwari, kenda kaposwa, wamefanya harusi, wamemtia wanja, wamemtia maveli mpaka kanisani au msikitini, mume hakutokea. Hivi kweli anakuwa na furaha? Basi na sisi watuweke huko, kwamba hatuna furaha, lakini hatuna cha kufanya, kwa sababu leo gharama kubwa tuliyopata, watu wametoka sehemu mbalimbali, wamejiuza, wameuza walivyo navyo, wamekuja hapa. Tunawaombeni radhi sana sana sana, Na mnapokwenda huko msichokozeke. Hata mkipigwa kimbieni, muone mwendazimu. Ukisema wewe unarusha gongo wewe, lile alikuonekana utaonekana wewe ndio ulofanya. Tafadhalini mkawaambie vijana wenu tusubiri, subira minarrahmani ina lani shetani. Tusubiri, kila chenye kheri kitatokezea. Hao wenzetu nao si wadogo. Serikali kuu inajua na imesikia yote hayo, na malalamiko haya yote wanayasikia. Sasa nao watajua na hao watu wa usalama wamesema kweli, na ni kweli, kwa sababu tungefanya angekuja mtu pale akapigwa huko akatoa madamu au akatiwa soda nani hii akamwagiwa soda ya Bakhresa, akaja pale akasema nimepigwa, ingekuwa balaa. Ni kweli nakwambieni, tungefungwa sisi viongozi, mimi na mzee nani, mzee Katundu na jaji mkuu wetu, na sote wabovu, tungefia jela na nyinyi tukafaa pamoja. Why? Kwa nini aje yote haya? Wangefanya kama wamefanya hilo na hilo angelifanya kuja kusudi kheri yetu. Nakushukuruni sana sana sana. Tupoteze wakati, wanaokwenda Unguja saa 6 tuondoke. Mimi nakimbilia Unguja, na wanaokimbilia mabasi mwende salama, mrudi salama, na hapa mjini tukae salama. Lakini Yanga oye! Kila mmoja anataka afanye mikono yake hivi. Umoja huo, umoja ni nguvu, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Asanteni sana.
Yanga oye! Nitarudi kwa mama dakika moja tu atufungie kikao chetu, lakini kama mheshimiwa kutoka Ruangwa maneno mawili tu, maneno mawili tu kutoka Ruangwa.
Haya, aseme kidogo. Haya.